Bwana mpenzi mtazamaji wa Power Media, katika pitapita zetu kuzungumza na wadau wa klabu ya Simba kuelekea mchezo mkubwa utakaopigwa majira ya saa 10 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa. Wenyewe wana Simba wanapenda kupaita Lupaso ndogo, wakipafananisha na kile kijiji alichozikwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu hayati Benjamin Mkapa wa awamu ya tatu kule Mtwara Lupaso. Aliye mbele yangu ni msemaji wa tawi la Simba la hapa Karume, waite Unstoppable, ambao wako imara sana na wanaamini wao hawatikisiki kirahisi hivyo. Anakwenda kuniambia alichokiona kwa watani zake wa jadi jana, nini kimegharimu Yanga? Mwenzangu, nini jana kimewagharimu wenzako? Wanapigwa mbili kwa yai katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wao wa kwanza chini ya kocha mpya Saidi ule mtawe Saidi. Nini ilikuwa shida kwa Yanga jana?
Kwanza nashukuru kwa kuja kutembelea katika tawi letu la Karume Unstoppable, lakini katika pitapita zako umekutana na mimi msemaji, lakini kuna baadhi ya wanachama nao wanakuja hapa ili safari yetu ya kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa almaarufu kwa Lupaso, hatoki mtu, wapo njiani wanakuja, tuelekee katika uwanja wa Mkapa tukaujaze ili tukaishangilie Simba. Mimi naamini leo tunaenda kuujaza uwanja, kitu cha kwanza. Ina maana sisi Simba hatujai kukosea, japo kama ni kiingilio ni 5,000, lakini sisi huko tushatoka, tumezoea kwa sababu mechi zetu zote tulizocheza KMC pale kwa watu wa Dar es Salaam hatujawahi kutoa kiingilio chini ya shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa leo mimi naona kama viongozi wetu wametupa ofa hii 5,000, japo kama wenzetu wameikimbia wameweka 3,000, lakini sisi tunaona ni ofa kwa sababu tumeiangalia pale Simba na Tabora shilingi 10,000, tumeangalia Simba na hawa watu wa Tanga hawa Coastal Union kwa shilingi 10,000.
Coastal Union.
Umeona, tumeangalia Simba na Namungo shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Sasa leo tunaenda kucheza mechi ya kimataifa tena katika uwanja mkubwa Benjamin William Mkapa. Umeona Simba dhidi ya Bravo. Umeona wa Angola hawa shilingi 5,000. Wewe unaona hapo kiingilio ni kikubwa au ni kiingilio ni bei rahisi?
Hapo mmepunguziwa.
Tumepunguziwa tena nusu kwa nusu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu asije akasema oh, kiingilio ni kikubwa. Kiingilio ni kikubwa wapi? Simba saizi chini, yani sisi tunaiangalia Simba kwa shilingi 10,000 mechi zote za KMC pale ambao tunaujaza uwanja wa KMC. Sisi viingilio tuje kutoa shilingi 5,000. Kwa hiyo leo viongozi wetu mimi naona wametupendelea kwa kutoa shilingi 5,000. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wale ambao hawajakata tiketi, tiketi bado zipo na muda upo. Usisubiri pale saa 8, saa 7 ndio unaanza kukimbizana kununua tiketi. Na kuna baadhi ya watu huwa wananunua tiketi pengine 10, 20, 30 ili kuja kuwakomoa wale wanaonunua tiketi mwisho mwisho. Unapokuja kuambiwa tiketi zimeisha ndio unaenda kununua tiketi ya shilingi 5,000 kwa shilingi 15,000, 20,000. Sasa isifike huko. Kama kumbe una uwezo wa kununua tiketi shilingi 20,000, kwa nini usinunue mapema tiketi ya shilingi 5,000 au tiketi ya 10,000? Kwa mimi niwaambie tu wana Simba, twende uwanjani tukaujaze uwanja, muda bado upo. Viongozi wetu wametupa ofa ya shilingi 5,000. Mimi naona hii ni ofa. Lakini jambo la pili ulilozungumzia jirani zetu jana, mimi naamini walichokivuna jirani zetu ndicho walichokipanda ndicho walichokivuna. Umeelewa? Na pia hapa tuache kuongea maneno ya uongo uongo, yaani mtu unaogopa au sijui una uthibitisho gani? Unajua kuna kitu unakiona kabisa. Umeelewa? Kuna hizi tetesi kwenye soka, si tunaita tetesi, lakini tetesi muda mwingine inakuwa ni ukweli.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sasa Yanga wana tetesi za kuwa wachezaji wao wanadungwa shindano. Hizi ni tetesi. Lakini sasa hizi tetesi nimeunganisha mimi jana, sasa nimeunganisha doti, nimeona ni ukweli.
Ah, okay. Kivipi yani?
Ehe, Yanga mchezo wao baina ya Azam na Yanga ndio hizi tetesi zikaibukia hapo.
Ndio.
Umeona kama kamera za Azam ziliona katika chumba cha Yanga kuna mabomba ya sindano. Na ukiangalia ile mechi kipindi cha pili, pamoja na Yanga kuwa pungufu, lakini je, waliokuwa wanaomba mpira uishe ni nani?
Ni nani?
Ni Azam.
Okay.
Yanga walikuwa na nguvu, walikuwa na spidi. Yaani unaweza kuuliza, mbona Yanga haijapungukiwa na mchezaji hata mmoja? Umeona? Lakini angalia sasa, baada ya sasa zile tetezi, zile shutuma zilipoanzia pale, wana Yanga na viongozi wao wakaona tushashtukiwa, si wakaacha kujidunga sindano. Angalia mechi ya Tabora sasa, wakapigwa goli 3. Umeona? Mechi ya jana. Jana Yanga naangalia mpira kipindi cha kwanza, nilijua tu Yanga anaenda kushinda hii mechi. Alicheza kwa spidi.
Umeona, sema wao tu uwezo wao wa kukosa magoli ni mkubwa sana, yaani wakawa Dube anakosa magoli mengi, lakini walipushi sana, walitumia spidi yao ile ile kipindi cha kwanza, lakini kufika kipindi cha pili Yanga wakakata pumzi.
Kwa nini?
Si sindano hamna. Ile pumzi waliokuwa nayo kipindi cha kwanza ilipoisha, kipindi cha pili kama vile wanavyotumia, kumbe ile ilikuwa ni msaada wa sindano. Kwa hiyo mimi jana, mechi ya jana nimethibitisha bila ya chenga kama Yanga walikuwa wanadungwa sindano wachezaji wao kwa mechi ya jana.
Ndio maana wamefungwa jana.
Sasa hawa TFF wasitupeleke peleke huku wakasema oh, sijui ushahidi haupo, lakini kutokana na mechi ya jana mimi naamini jana wachezaji wa Yanga wanadungwa sindano.
Wachezaji wa Yanga wanadungwa sindano.
Lakini kilichotokea jana mimi nasema tu ni upungufu wa baadhi ya mambo ya Yanga. Mimi naamini kutokana na kocha wao Sideboi na nimemwangalia Sideboi historia yake. Unajua timu aliyotoka ushindi wake ni draw. X Galaxy. TS Galaxy pale.
Ndio.
Pale South Africa.
Rebecca.
Ushindi wake ni draw.
Sawa sawa.
Yaani yeye ni draw kufungwa, draw kufungwa.
Ndio.
Mpaka anaondoka kocha. Juzi timu imepata ushindi goli 3-1.
TS Galaxy
Imepata ushindi goli 3-1. Sasa mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga. Wasitegemee kwa kocha huyu kupata ushindi. Mechi zote zinazokuja wasitegemee kupata ushindi. Ushindi wa huyu kocha ni draw. Humu hamna kocha. Wewe kocha wewe shehe kumuona kocha anaitwa Saidi ndugu yangu. Wewe mzungu gani sijui anaitwa Saidi? Wewe mzungu. Huyu ni Mnyaturu. Huyu mama yake Mnyaturu, baba yake ndio huko si Mcroatia, baba yake mzungu. Lakini huyu mama yake ni mimi tu, yani mweusi tu kama mimi tu. Huyu ni Mnyaturu mama yake. Wewe shehe kuye kusikia kocha kizungu anaitwa Sideboi, umeona wapi?
Sijawahi kuona.
Saidi.
Sijawahi kuona.
Huyu sio Mwarabu.
Sio Mwarabu.
Haya Saidi mzungu, Mzungu na Saidi wapi na wapi?
Na uzungu wapi na wapi?
Mjerumani mzungu, Mjerumani, umeona Saidi wapi na wapi? Unajua kuna majina ya Kibantu.
Sawa.
Yaani hata mtu unaposikia tu jina fulani unajua huyu ni anatoka katika Anatoka katika jamii fulani.
Jamii fulani.
Pengine huyu ni mtu wa kusini, huyu pengine ni mtu wa kaskazini, huyu ni Mnyamwezi. Yale majina tu unapo, lakini Saidi sisi tunajua haya ni majina ya Kiarabu.
Yanajionyesha.
Umeelewa eh? Haya ni majina ya kipwani pwani. Huku sisi Tanzania tunasema ni majina ya kipwani. Sasa uzunguni Ujerumani hakuna pwani. Wajerumani hawana wazungu, hawana Saidi. Mjerumani hakuna Mohamedi. Mjerumani hakuna Salha. Umeona? Majina ya Kijerumani tunaelewa. Sasa hii Saidi inatoka wapi Sideboi? Huyu ni mama yake Mnyaturu, mimi namjua Namjua vizuri tu.
vizuri.
Mpaka hospitali alizaliwa mimi namjua huyu kocha.
Kabisa.
Sema.